Unatakiwa uwe na mke ana sifa sita. Mnanielewa? Sifa ngapi? Sita. Halafu mwanamke mwingine huyo mwanamke ana sifa sita, alafu awe na sifa zingine tatu, zimekuwa ngapi? Halafu huyo mwanamke awe na sifa zingine mbili, zimekuwa ngapi? 11. Akipata hizo sifa, ukitoa talaka unatakiwa ukapimwe akili, huyu si mzima wewe, wewe ni mwenda wazimu. Unanielewa? Sifatuha alula, sifa ya kwanza ya mke lazima awe mtiifu, taa, awe ni mwanamke anamtii mmewe. Mnanielewa? Na lazima nyinyi wasomaji mjue maana ya kutii. Kutii ndo nini? Mke kumtii mume ni hivi: kitu chochote huyu mume atakachomuamrisha mkewe, madhali hamuamrishi kutenda dhambi, hata kama mke hakipendi vipi, anatakiwa kufanya. Upande wa pili, mume akimkataza mwanamke wake mkewe kitu chochote kile, madhali hamkatazi jambo la Mungu, sio huyu mwanamke hata kama analitaka vipi lile jambo awache. Mnaelewa hivyo? Ukiwa na mwanamke hivyo, utakachomuamrisha hata kama hakipendi, madhali sio amri ya madhambi, anatekeleza. Utakachomkataza hata kama anakitaka vipi, madhali humkatazi jambo la Mungu, humwambie wewe usifunge somo ya Ramadhani, humwambie wewe usisali, au sio? Yale ya Mungu humkatazi, unamkataza usiyoyataka wewe, hata kama anapenda vipi kuyafanya, awache. Huyo mke ndio mtiifu. Unanielewa? Uwe na mke kama huyo. Mimi sijui kama unaye huyo, sijui, lakini la kwanza ni hilo. Namba mbili, uwe naye mke kanaatun, ni mwanamke ambaye anajua kwa huyu mwanamume nitapata atakachopata na sio nitakachotaka, kwa sababu zitapita mara nyingi sana yule mke ataka mambo na hayapo, au sio? Awe nazo akili yule mwanamke, ajue hata wewe mume kuna vitu vingi unataka na huna. Kwani wewe mume kuna mambo yote unapata? Wewe mume mwenyewe yote unatakayo unapata? Leo unataka mchana wa leo ule ugali safi na mkundaji na kolekole au kuku safi, umeambulia kuleta nyumbani, ulichokipata ni miguu ya kuku. Ulitaka? Si umezidiwa tu na hali. Mwanamke ajue kwamba na huyu mwanamume ni mtu hapati kila anachotaka, na mimi ndo nimekuja chini yake. Sasa mimi kwa huyu nitapata atakachopata na sio nitakachotaka.